Hawa watatu walikuwa wakenda usiku usiku nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiipata mahala faragha, kila mmoja akiambata mahala kusikiza ile somao na Mtume katika Qur'ani. Mtume akiswali usiku kusoma Qur'ani, wao walikuwa wakipenda kwenda kumsikiza. Asili ya kwenda kumsikiza ni kwa kuwa walikiona haya si maneno ya kawaida, ni maneno ambayo ni ya kimiujiza, na wao hawaku hata mara moja hawakunena kwamba Muhammad ni mrongo, hata mara moja. Walikuwa wakimwamkua mpaka mwisho wakamwandika ina Al-Amin, yani mtu ambao ni mwaminifu kabla ya kuwa mtume. Namna walikuwa wamemuona ile maisha yake wakiishi nao kwa kuinukia kwake mpaka kwa utu uzima wake, ndani ya nyoyo zao walikuwa wakiwa kwa yakini kwamba huyu si mrongo, hana sababu ya kunena urongo huu kumzulia Mwenyezi Mungu iwapo hakuwazulia watu kama yeye alioishi nao miaka iliyopita yote hiyo 40, hakuitukia hata siku moja kusikiwa kuna neno la urongo dhidi ya mtu yoyote. Kwa hawa watu watatu hawa walikuwa wakienda kwa siri, wakipatama mahala, kila mmoja kipembe chake, bila ya kuyuana, wakisikiza ile Qur'an. Sasa ikawa alfajiri, wakati wa kuondoka, mara kuja na zikumbo hujulikana, watoka wapi, watoka wapi? Akasema basi tusie tena. Lakini siku ya pili yake pia kwenda yule yule, siku ya tatu wakiondoka ndio hujulikana. Wakati wa kwenda kila mmoja kwa majira yake na kila mmoja huisika kipembe chake, lakini wakati wa kuondoka hujulikana mdiani. Sasa mwishowe wakalaumiana, wakaona basi la taudu falau raakum ba'du sufahaihim la awqa'tum fi nafsihi shay'a, tusirudi tena, tusirudi tukatoa na ahadi kwamba tusirudi tena kuya kumsikiza Muhammad, kwa sababu lao tutaonekana na baadhi ya wale watu wake wao hakuwa sufahaahum, wale masafihi wao, basi la awqa'tum fi nafsihi shay'an, utamtia shaka katika moyo wake, anaona pengine hawa huya kuniotea, wataka kunidhuru, wataka kunifanyia uovu fulani, kwa hiyo tusiendi tena. Yani wakaziwiliana na wakakanyana kwamba wasende tena. Hii ni dalili kwamba wao walikuwa wakijua kwamba Mtume salama si mrongo, ni mkweli, na yale waambiao ni ya kweli, lakini tu kama Mwenyezi Mungu alioeleza, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna, kwa hakika kabisa bila shaka yote twaelewa na twafahamu yale wayanenayo, ya kwamba wewe ya kusikitisha mno na kukuhuzunisha yale wayazungumzao dhidi ya hunu Uislamu. Fa innahum la yukadhibunaka, lakini ujue kwamba wao hawakuizi wewe kwamba ni mrongo, hawakutuhumu wewe kwa kuwa ni mrongo. Walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, lakini hawa mushrikina wazikana tu na kuziiza zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wakati walizungumza, Abu Jahl alizungumza, akatoa ile sababu hasa ya kuwafanya wao waize kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa kuwa ni mrongo, lakini walinena wenyewe kwamba hawa Banu Abdul Manaf, Banu Abdul Manaf ni ukoo wa Mtume wa Banu Hashim. Hawa tumeshindana sisi na wao katika, yani Makureshi wengine, katika mambo kadha wa kadha, wana mamlaka katika kusimamia Alkaaba, wana hili wana lile, na tumeshindana nao na sisi tuna mangine. Sasa wao amezuka huyu nenda yeye ni mtume, sisi hatutoweza na sisi kwetu kuzuka mtu kaenda ni mtume. Kwa hiyo tukimkubali atakuwa mzee kutushinikiza katika mambo mengine. Sisi nao tuko sawa sawa, kila mwana mamlaka, una satwa katika umihunu, una mamlaka kusimamia Alkaaba. Lakini sasa hawa watu wa Banu Hashim tumepata na mtu katika wao amekuwa hudai kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hili tukilikubali, si tukilikiri, itakuwa mizee kutushinda, manake sisi tutakuwa hatuna mtu ambao ni mtume kama ambao wao wana. Hii ndio sababu ya ndani hasa ambayo iliwafanya Makureshi, wale mushrikina wa Kikureshi wawe wakaidi na wafanye ushindani na upasito wa kutomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa kuwa walikuwa wamtuhumu kwamba yeye ni mrongo. Kisa Mwenyezi Mungu akawa humliwaza Mtume sana na kumpumbaza kama kawaida mtu yoyote apatikanao na jambo la kusikitisha, jambo la huzuni, huhitajia kupoa support ya kuliwazwa. Maana mtu ni dhaifu binadamu, kwa hivyo akipata mambo akimlemea, asipopata watu wa kumsaidia Watu wake. Wako mitume waliotangulia kabla yako waliokanushwa na wale jamaa zao waliotumwa kwao, lakini wao fasabaru, walisubiri, wakavumilia, wakastahimili alama kudhibu, pamoja na kule kukanushwa kwao. Yani kila mtume aliotumilizwa alipata watu katika wale ambao yeye ametumilizwa kwenda kuwaokoa na kuwaongoa na kuwatia katika njia sawa, wale wale wakapatikana waliomkaidi na kumhangaisha na kutomwamini, lakini wao walivumilia. Masala Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa ni mtume ambaye alipata taabu kwa pande mbili zote. Alipata taabu kwa wale ambao ni watu wa Firauni na jamaa zake kwa kutomwamini na kushindana naye na kumfanyia kila jambo la kutaka kumwangamiza. Lakini pia alipata taabu kwa wale alokuya alotumilizwa maksusi kwenda kuwaokoa na kuwatoa katika dhilali za Firauni, wale Banu Israili. Upande wao walikuwa wakimhangaisha kwa mangine, na Firauni naye kwa upande wake akimwandama na kwa vitimbi na makero ya sampuli mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa haya yametokea kwako Muhammad, usione ni mapia. Wote mitume waliokutangulia wewe wako waliopitia mambo kama hayo, fasabaru, wao walisubiri. Kwa hiyo na wewe nawe subiri, uvumilie. Fasabaru ala ma udhu, walisubiri kwa yale ala ma kudhibu, kwa yale ambayo wao waliokanushiwa, waudhu, na wakaudhiwa, wakakerwa kwa kila sampuli ya makero, wengine wakauawa, yani wakafanyiwa mambo kila sampuli. Hata atahum nasruna, wakasubiri, wakastahimili, wakavumilia mpaka ikawailia wao nasri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una mipango yake, na mwisho wake huwapa nasri, akawapa fathi wale mitume wake. Wala mubaddila likalimati llah, wala hakuna mwenye kuweza kugeuza ile mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu amepanga namna hiyo, yaani akitokea wakihangaishwa, wakikanushwa, wakipigwa zita, lakini mwisho wa mambo wao wale mitume na wafuasi wa mitume ndio wanaokuwa ndio wenye kufaulu na ndio washindi. Kwa hivyo wewe pia usibabaike, stahimili, uvumilie, uchukue hayo atakayoweza kupata yote wewe na wafuasi wako, lakini uwe na yakini kwamba mwisho wa mambo nyinyi ndio mtakaokuwa ni wenye kufaulu. Walaqad jaaka min nabai mursalin, na kwa hakika imekuijia baadhi ya habari za mitume waliotangulia. Mwenyezi Mungu alituambia mahali pengine, minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Katika mitume wako mitume ambao tumekuelezea habari zao na wako mitume wengine hatukukwambia habari zao. Kwa hivyo wewe wayua, tumekufahamisha yale yaliyowatokea wale wengine. Wewe usibabaike wala usione ni mwanzo wewe kupata misukosuko na mitihani namna hiyo katika kulingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana kabura alaik, na ikiwa umeona mkuwaiye, kwa nini ilikuwa ni jambo zito kwako, iraduhu, wao hawa mushrikina kukupa nyongo na kutokuamini na kutokufuata yale waambiao, kwa umeona mkuwaiye, kwa nini imekuwa hiao? Na Mtume salama alikuwa akipata dhiki sana kwa sababu ya wale Makureshi kutomwamini, kwa sababu kwanza yeye ni mtu awapenda, ni mtu katika wao, ni katika wana wao, ni mwana wa Kikureshi. Kwa hiyo lile kila zuri alikuwa akitaka na wao wawe ni kulipata na kulipokea, na hakuna zuri zaidi kuliko ule Uislamu uliokuwa wamewapekea. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo likimuudhi na kumla ndani. Na Mwenyezi Mungu katika aya kadha wa kadha amemwambia mambo kama hayo. Mathalan sura nyingine amemwambia fala tadhhab nafsaka alayhi hasarat, Muhammad, usiwe na mayuto yule watu hawa kuona kwamba hawaamini, kwani hawaongoki. Yani lisikukere hilo, usisongonyeke kwa upasito wao. Mahali pengine amemwambia fala'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, pengine wewe huenda ukaidhiki nafsi yako kwa kuona hawa hawaamini. Yote haya ni mambo alikuwa akimpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo Mwenyezi Mungu akamwambia wa in kana kabura alayka i'radu, na iwapo wewe umeona huku kupanyongo kwao na ushindani wao na kutokuamini limekuwa kubwa kwako, yani umeona ni jambo likuwa hii hawa baada ya mimi kuwalingania na kuwaokeza na kuwaonesha hoja za wazi wazi, wakawa bado tu wao ndio washindani, ni wapinzani, ni hawataki Kuongoka, basi ikiwa utaweza, fa in istata'ta, ikiwa wewe utaweza, an tabtaghiya nafaqan fil ardi, upate njia ya kuzama katika ardhi, uende ukazengee kitu cha kuwafanya waamini, au sulaman fi samaa, au upate ngazi ya kupandisha mbinguni, fatatiyahum biayatin, upate kuyaletea miujiza, jambo ambalo kwamba litawalazimisha wao waamini. Kama utaweza basi fanya hilo. Ikiwa wewe wakereka na waungulika kuona kwamba hawa kwa nini hawatuoki, kwani hawanifuati, basi ikiwa utaweza, una namna ya kuweza kuzama kwenye ardhi ukazuka na miujiza ya kuwakinaisha, ama utapaa mbinguni uende ukateremsha na miujiza, mambo ambayo yatakuwa hawana budi lazima waamini, fanya hilo. Lakini walau shaa Allahu la jamaahum alhuda, lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametaka yeye hangalishindwa wote kuwaongoa, kuwafanya watu ni waongofu. Fala takunanna min aljahilin, usiwe ni katika wale wasioelewa. Ni ufahamu kwamba binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba ziumbe zake sampuli mbalimbali, ameumba aina ziumbe ambao kama alivyotuambia mwenyewe, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Ziumbe hawa ni malaika ambao katika jumla sifa zao na ukamilifu wao ni kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa lolote alowaamrisha, kufanya tu yale ambayo Mungu amewaamrisha kuyafanya. Hawawezi kuasi, hawawezi kwenda kinyume, hawawezi kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni malaika. Lakini wanadamu Mwenyezi Mungu amewaumba ni ziumbe tofauti, amewaumba kisha akawatia masafa ya khiari kuteua lile watakalo. Wakitaka kuamini waamini, wasiotaka kuamini wasiamini, na wengi ni wale ambao wasioamini. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waamini wafuate sawa, na amewaitea wenye kuwasaidia kuwaonesha la sawa ni lipi. Amewaitea mitume na amewateremshia Qur'ani, kitabu ambacho kwamba hudan lilmuttaqin, chenye kuwaongoza wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hasa ule uamuzi wa mwisho ni wao wenyewe. Mungu hakushindwa, angalau ataka kuwafanya wote wawe ni muuminina sampuli moja, hilo kwake ni rahisi sana, kama namna alioumba malaika ni ziumbe wa sam'an wa ta'atu kwa lolote, na nyinyi hawa binadamu pia alikuwa waweza, lakini Mwenyezi Mungu akawatia khiari, lakini pamoja na hawa kama amewaamrisha waongoke wafuate ya sawa, na hakuambia wao tu wazengee ile sawa, bali amewaitea mtume wa kuwasaidia na akawata na kitabu. Hata ule mtume ikiwa ataondoka, kitabu chake alichokuwa ambacho ndio miujiza yake mikubwa kitabakia, na wao wakitaka kuongoka watapata ule uongofu. Kisha Mwenyezi Mungu kama akapiga mfano na kuambia, innama yastajibu alladhina yasmaun, hakika si lingine wanaoitikia mwito wa sawa wakaamini ni wale ambao yasmauna, ambao wao husikia kwa namna ya kuongoka, yaani kusikia kwa kusikia bila kutaka kufuata. Lakini wafaidikao ni wale ambao wao wasikia kwa lengo la kutaka kujua usawa ni upi, uongofu ni gani. Walmauta, ama yale majumbi, yabathuhumullahu ilayhi thumma ilayhi yurjaun, bali Mwenyezi Mungu atawafufua kisha kwake. Mauta hapa na mahali pengine kadha wa kadha kwenye Qurani haikusudiwi majumbi waliokufa, yani waliokosa roho, lakini wakusudiwa majumbi wa moyo, ni nyoyo, watu ambao hawataki kuongoka, hawataki uongofu, yani makafiri. Ndio wanaokusudiwa hapa. Neno mauta hapa limetumiwa kwa maana ya makafiri, na ni mahali pengi Mwenyezi Mungu amelitumia neno hilo kwa maana. Mfano mahali pengi anatuambia, aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu apiga mfano hapa, anasema ule ambao yeye ni mayit, hufie, yani moyo wake hufie, haupokei, yani ile receiver yake haifanyi kazi, haipokei message yoyote itumwao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ala yake kupokelea ule uongofu haupokei, hauko tayari, hauko sawa sawa. Huyo ambaye yeye ni alikuwa ni mayit, yani ni kafir, fa ahyaynahu, tukamhuisha kwa kumtia katika imani, kumwafikia akafuata ile sawa, akaongoka. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, na Tukampa mwangaza ambao aweza kwenda nao baina ya watu. Huyu kama mathalu fi dhulumat, aweza kulingana na mtu ako kwenye ziza zingi, laisa bikhariji minha, ambazo hana namna ya kutoka hapo, ziza za uwinga na ziza za ukafiri na ushirikina. Kadhalika namna hiyo hiyo, zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, wamepambiwa wale makafir yale walikuwa wakiyafanya. Ni sheitani amewapambia yale maovu yao na makosa yao, ameyatengeza mpaka wakao huyaona ni mazuri, huyaona ni sawa, yani ndio bora kuliko mengine yoyote. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kazi ya sheitani, amewapambia, amewatengezea mpaka wakaona hakuna lingine bora zaidi ya hii. Mahali pengine Mwenyezi Mungu anatuambia wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat, hawalingani wale walio hai kwa imani na wale waliokufa kwa ukafiri. Kwa hiyo hapa neno ambao Mungu amelitumia walmauta ya kusudiwa maiti wa nyoyo, si maiti wa ziwiliwili ambayo yani umekosa roho. Innama yastajibu alladhina yasmaun, kwa hakika bila shaka yote wanaoitikia mwito ule wa sawasawa ni wale ambao wao wasikia kwa nyoyo za kutaka uongofu. Walmauta, na wale ambao wao nyoyo zao zifie, yabaathuhumullahu thumma ilayhi yurjaun, Mwenyezi Mungu atawafufua kisha watarudi kwake. Yani atawafufua kwa maana akitaka Mwenyezi Mungu atawaafikia nao pia waongoke. Lao watataka kuongoka, Mungu atawaafikia nao waongoke. Thumma ilayhi yurjaun, kisha watarudi kwake. Leo insha Allah taala tutakomea hapa aya 36. Kijaliwa uhai kiweko, tutakwenda katika aya 37. Itakayokufuatia ni sehemu ya pili ya darsa letu la Sheikh Muhammad Abdullah Saleh, ambao maudhui yake au yetu hapa ni masala ya kifiqh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja wakati huu wa sasa. Na jana tulikuwa ni wenye kukamilisha masala ya nia wakati wa funga, na hasa yale mambo ambayo tuliyazungumzia ni mawili. Jambo la kwanza ambalo tulizungumzia ni kuilaza nia katika funga ya sunna. Tukanena kwamba kuna kauli ya jamhur ambayo hailazimishi kuwa na kuilaza nia, na kuna madhhab au msimamo wa Imam Malik na Zufar na wengineo wachache ambao wamenena kwamba hata katika funga ya sunna ni lazima uilaze. Tukanena misimamo yote miwili imetoshana msimamo. Kwa hivyo unaweza kutaua msimamo huu au ukataua msimamo huu, mbali na kwamba kutoka katika shaka ni bora zaidi hata katika funga za sunna uweke nia kama wajua kesho utaamka ukiwa umefunga. Jambo la pili ni kujadidisha nia kila siku. Jambo ambalo ni jambo la nne katika masala ya nia ni kuijadidisha nia, yani kutia nia katika kila siku wa masiku ya Ramadhani. Na tukanena suala hili pia kuna misimamo miwili. Kuna kauli ya jamhur ambayo imelazimisha kwamba nia ni lazima tuilaze kila siku, kwa sababu kila siku ni kivyake. Na kuna ile kauli nyingine ambayo inanena ya kwamba waweza kuweka nia mwanzo wa Ramadhani ikawa ya mwezi mzima. Na ile kauli ambayo ina nguvu ni kwamba kila siku tuwe na nia, na kule kuamka daku ili kula kitu katiti au kunywa kitu katiti au kupata Daku ikiwa ni zito, ikiwa ni nyepesi, hiyo tayari ni nia ya kwamba siku ya pili utaamka ukiwa katika funga. Ama leo ilikuwa tuande kuhusiana na masala ya nguzo ya funga, lakini kabla ya nguzo ya funga ningependa kukumbusha jambo moja, jambo ambalo naliona kwamba ni tatizo kuu katika kila msikiti miongoni mwa misikiti, si Amu, Nairobi, Mombasa, lakini katika ulimwengu mzima. Na swala hili ni ufujaji wa maji katika kutawadha. Watafiti waliotafiti kuhusiana na tunapotawadha wanena kwamba Muislamu katika kutawadha hutumia kwa uchache lita 5 kutawadha, ilhali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia nusu lita kutawadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zilizo sahihi alikuwa akitumia nusu lita katika kutawadha. Sisi kwa uchache hutumia lita 5 katika kutawadha. Na hili ni jambo ambalo limekatazwa katika hadithi iliyo sahihi, wengine wamenena ni hasan. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpitia Saad akamwambia, ya Saad, ma hadha asaraf, mbona unafanya israf? Yani Saad alikuwa akitawadha, Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu alikuwa akitawadha, akamwambia mbona wewe unafanya israf katika kutawadha? Bwana Saad bin Abi Waqqas akamuuliza, akamwambia, ya Rasulullah, katika kutawadha kuna israfu kweli? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndio, kuna israfu hata ukiwa kwenye mto unaotembea. Sasa ikiwa katika mto tunaweza kufanya israfu, uko katika mto wewe utawadha, tukawa tunafanya israfu. Je, katika hii mifereji ya msikiti? Israfu hufanyika katika njia nyingi katika msikiti. Israfu moja ni kuosha kiungo zaidi ya kunakohitajika kisheria. Osha kila kiungo kwa uchache ni mara moja. Ukitaka kuna riwaya mara mbili mbili, ukizidi mara tatu tatu. Ukiosha kiungo zaidi ya mara tatu umefanya israfu katika maji. Swala la pili katika israfu ambayo tunafanya, utaona mtu ameosha mikono kisha sasa amechukua maji kuosha uso, lakini mfereji uko wazi. Maji yote huenda bure. Ile ni israfu, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna Allaha la yuhibbu almusrifin, Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Kwa hivyo jamani, tutunge sana tunapochukua udhu, tusifanye israfu, tukawa tuyao kuswali tunashika udhu, lakini badala kupata thawabu tunapata madhambi kwa sababu ya israfu. Tukirudi katika darasa yetu, nguzo ya funga ni al-imsak. Nguzo ya funga ni moya, nayo ni al-imsak, ni kuizuilia anil muftirat, kutokana na zinazofunguza. Na huku nyuma tulizungumza zile zinazofunguza, yani chakula, kinywaji, starehe wakati wa mchana. Sasa na hii imsak hatukuatiwa tu kama tunavyotaka. Unaona, ikiwa ni mgonjwa utaambiwa na daktari kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6, kisha baada hapo waweza kula. Au usiku pia unaweza kuambiwa na daktari ufanye imsake, uizuilie kutokana na kula na kunwa. Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia ya kwamba huku imsak, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufafanulia ya kwamba huku kuizuilia ni kutoka tuluul fajr, kutoka kuchomoza kwa alfajiri, ile alfajiri sadiq mpaka ila al-maghrib, mpaka wakati wa magharibi, au ghurubu shams, au kuzama kwa jua. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Suratul Baqara aya 187, fal'an bashiruhunna, kwa sababu kabla ya hapo funga ya Ramadhani imepita katika marhala tatu, imepita katika stages tatu.
Stage ya kwanza ilikuwa ni khiari. Funga ndiyo imefaradhishwa, lakini ni khiari. Ukitaka kufunga utafunga, ikiwa hutaki kufunga katika mwezi wa Ramadhani wewe utalisha. Hii stage ya kwanza. Ikatoka katika stage ya kwanza ikaenda katika stage ya pili, marhala ya pili. Marhala ya pili ilikuwa ikiwa utafika usiku, kisha katika ule usiku ukalala kabla ya kupata kitu, basi ufai tena kula mpaka magharibi nyingine. Na hii ilitokea kwa sahaba mmoja, amekuja nyumbani amwambia mke wake, kuna chochote chakula? Ambia ngoja nikakutafutie. Na ule bwana alikuwa amefanya kazi ngumu. Sasa ikifika kutafutiwa, yule mke amepata chakula, akia hapa mume ashalala. Kwa hivyo akiwa kushalala, hakuna tena kunwa, hakuna tena kula, hakuna tena kustarehe na mke mpaka magharibi nyingine. Na kwa sababu huyu bwana kazi yake ngumu, siku ya pili akawa ni mwenye kuzimia katika kazi. Ndio sasa ikaya hii funga ambayo tuko nayo sasa, ya kwamba falana, sasa bashiruhunna, unaweza kuwaingilia wake zenu, kwa hao wake, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni yale aliyokuandikieni Allah. Katika kwenda kwa mke wako mbali na starehe, huwa tunatarajia ya kwamba kwa kile kitendo tutakuwa ni wenye kufanya nini? Kupata mtoto yani. Kisha wakulu washrabu, na kuleni na kunweni, hata yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Kisha kuleni na kunweni mpaka itakapowabainikia nyinyi ule uzi mweupe. Uzi mweupe ni ule weupe wa alfajiri, kutokana na ule uzi mweusi, kile kiza cha usiku. Kisha timizeni funga mpaka usiku, timizeni funga mpaka usiku. Usiku ambao umetajwa hapa, wanazuoni ambao wamesherehesha aya hii wametoa hadithi nyingi jinsi gani, maanake aya huwa inatafsiriwa na matendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hakuna tafsiri, sasa hapo tunaweza pengine tukaingia katika maneno ya masahaba radhiallahu anhum ajma'ina, tukaitafsiri kilugha au tukatafsiri wanavyoni wameitafsiri vipi, tukaangalia. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu usiku hakutuwaka sisi tuwe ni wenye kubahatisha. Usiku ni upi? Tutakuja kuangazia huku chini. Kwa hivyo mpaka usiku. Kwa hivyo ikipatikana hii al-imsak kuanzia wakati huu alfajiri ya kweli mpaka usiku, basi itakuwa wewe tayari umehakikisha ile nguzo ambayo ni muhimu ya funga kukubaliwa. Ama kipengele cha pili ambacho tutakiingia leo ni kuangazia sunna za funga na adabu ya funga. Je, katika funga kuna sunna gani ambazo zipo tunatakikana tuzishikilie kwa magego yetu ili tufikie yale malengo ya funga, na kuna adabu zipi ambazo tunatakiwa tuwe nazo ili ile funga iwe ni yenye kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salafu na saleh waliotangulia wetu wema walikuwa wakibabaika zaidi kukubaliwa kuliko ile ibada nyingine, kwa sababu ibada ushaifanya, imefanyika ndivyo au imefanyika sivyo. Sasa ikiwa imefanyika ndivyo ni kukubaliwa, je, Allah ameikubali au ameikataa? Kwa hivyo baada ya Ramadhani hawa waliotangulia wema walikuwa wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa miezi 6 Allah akubali funga yao. Sasa miongoni mwa adabu ambazo zipo katika funga ni asuhur, kula daku yani. Na daku linalotakiwa kuliwa ni lile mwisho mwisho wa usiku, yani kabla, ikiwa unaweza kula daku saa 11 bihi wa neema, kwa sababu bado una kwa kesho nafikiri utakuwa na dakika 6 na muda wa mwisho, lakini kwa leo itakuwa ni kulikuwa na dakika 8. Ikiwa ni matonge machache au ni kingi, unaweza kula kwa dakika 3, kwa dakika 4, unaweza kula saa 11 mpaka saa 11 na dakika 5 ushamaliza kula, basi unajitayarisha kwa Kwa swala alfajiri. Abdul Aziz bin Suhaib anatuambia qala sami'tu Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Hadith ambayo ni muttafaqun alayhi. Kuleni daku kwa sababu katika kula daku kuna baraka ndani yake. Kule kula daku kuna baraka ndani yake. Kwa hivyo tusiache hii baraka ambayo Allah, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ametuelezea katika kula daku. Kisha Amr bin al-As radiyallahu anhu anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu as-sahar. Nasema tofauti, kuna tofauti. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kila jambo, mpaka Mayahudi wakaanza kulalamika, mtu huyu ana nini? Mbona hutuandama yao? Yani kila tunalofanya yeye anakwenda kinyume katika kila jambo. Yani Mayahudi hufanya yao, basi sisi tutafanya yao. Mayahudi hawafanyi yao. Kwa hivyo walipokuwa Mayahudi hawali daku wao, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwamba tofauti baina ya funga yetu na wale waliopewa kitabu katika Mayahudi na Manasara ni kula daku, kumaanisha wao hawali, sisi tunatakiwa tuwe ni wenye kula. Hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Muslim. Kisha je, ni kiwango gani cha daku tunatakiwa sisi tuweze yani kuwa tumepata hii baraka ya kula suhuri, ya kula daku? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hili daku linatosha hata kama ni kupiga matama machache ya maji. Sasa ukatia kwenye kitanga chako ukapiga tama la mai, tayari wewe ushapata sunna ya suhur, sunna ya daku. Kwa hivyo ikiwa pengine kuna watu wanaambia, mimi bwana nikiinuka time zile bwana kula wali, yani daku haikuwekewa ni wali, wala futari haikuwekewa ni wali, wala zitumbua, wala katlesi, yani kile kitu chochote ambacho ni chakula unaweza kula kama futari na unaweza kula pia kama daku. Kwa hivyo huwezi kushindilia, ukuambiwa sheria haikukwambia lazima ushindilie, lazima upakie mpaka uwe saa nyingine hata kupumua pia inakuwa ni shida yani. Unaonekana labda hiyo huyu sasa yao atakata roho kwa sababu pumzi hazitoki tena. Kwa hivyo hata kupiga tama la mai yatosha, kupiga tama la mai. Na hii ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As ambaye anatuambia kwamba tasaharu walau bijur'ati ma, kuleni daku japokuwa ni kupiga matama au kwenye kitanga cha mkono ukawa ni mwenye kunywa maji. Na hii ni hadithi hasan ambayo imenukuliwa na Imam Ahmad na vile vile Ibn Hibban na Abu Nuaim. Kisha katika hilo vile vile suhura ambayo ni bora zaidi, afdal ni tende. Suhura ambayo ni bora zaidi ni kwamba hata kama utakula chakula kingine pia pata haba mbili tatu za tende uwakie ikiwa utakuwa nazo, na hii ndiyo bora ya daku. Na hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, anasema hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni'ma, anasema ni'ma sahurul mu'mini at-tamru, bora ya daku la muumini ni tende, bora ya daku la muumini ni tende, kama alivyoinukuu Abu Daudi katika sunani yake. Ama sunna ya pili ni taakhir as-suhur. Hii hapa swali hili limekuwa likiulizwa likaulizwa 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 kuhusiana na taban tumetaa wakati wa mwisho, lakini tuziangalie hadithi mwisho kabisa kabisa wa kula ni nini, ni wakati gani? Kwa hivyo huku kuchelewesha suhur kuna hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi ni hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Zaid ibn Thabit Radhiyallahu anhuma anasema tasaharna, Zaidi ndio anapokea hii hadithi, tulikula daku maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, thumma qumna ila sala, kisha tukasimama kwa ajili ya sala. Qultu, Anas anasema nikamuuliza, akamuuliza Zaid, kam kana qadru ma bainahuma, kulikuwa na kadiri kiwango gani, muda gani baina ya wao kula suhuru mwisho na baina ya sala, yani ule wakati wa mwisho waliokula daku na baina ya sala kulikuwa na wakati gani, muda gani baina yake? Akasema qala 50 aya, baina ya mwisho wa kula suhur na baina ya sala kusali ni kadri ya kusoma aya 50. Sasa sisi kila mmoja nafikiri ana uharaka wake na utaratibu wake au upoe wake wa kusoma Qur'ani. Aya 50 tunaweza kusoma kwa muda gani? Yani mwendo wa wastani. Ndio. Kwa kwako labda unaweza kuchukua muda gani? Naam. Zaidi ya dakika 50. Naam. Aya 50. Oh, gonga gonga. Haya, yule ambaye hagongi gongi dakika 10 pengine. Na mwingine zaidi katipi au kupungua. Wengine pengine dakika 5. Unajua kuna wakati nafikiri miaka 5 iliyopita kuna ile tarawehe katika ulimwengu iliyoingia katika Guinness Book of World Record. Kuna zile vitabu kuweka marekodi ya vitu. Kwa hivyo kuna tarawehe iliyoingia katika rekodi, na hii ni tarawehe ya Indonesia. Anasema katika dakika 8 waliweza kumaliza rakaa 23. Kwa hivyo hizo ni aya ngapi? Wamesoma aya nyingi pamoja na kurukuu na kusujudu, kumaanisha kwamba huyu bwana, huyu imamu wa huyu Indonesia, nafikiri hata dakika 2 anaweza kumaliza aya 50, au sio? Kwa mwendo huo au haiwezekani? Tuchukue dakika 10, yani ndio imewekwa muda adhana ya pili na sala ya alfajiri dakika 15. Misikiti mingi yani katika ulimwengu kuna dakika 15. Kwa hivyo wameweka wastani, kuna dakika 10, dakika 8 na dakika 20, na mzee wetu hapa ndugu yetu dakika 50. Kwa hivyo wastani hapo tuchukue dakika 15, na ndiyo mwisho hiyo adhana ya pili ndio mwisho wa kula suhuri. Na hapa pia kulikuwa na lile swali na kukawa na maswali mengine kuhusiana na ile miadhini miwili ya alfajiri. Nani alikuwa akiadhini mwanzo, nani alikuwa akiadhini wa pili? Sababu kuna riwaya mbili tofauti, ndio sasa kukawa na ule mchanganyiko ile as-salatu khairu minan naum, iwe katika adhana ya kwanza au iwe katika adhana ya pili. Nafikiri tofauti imekuja katika hadithi hizi mbili ambazo ni sahihi zote mbili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwadhini akiitwa Bilal.
Ama hadithi ya pili ni hadithi ya Unaisa binti Habib, anasema idha adhana ibnu ummi Maktum fakulu washrabu. Idha pale idha adhana Bilal, na hapa idha adhana ibni ummi Maktum, ni kwamba walikuwa wakibadilishana, pengine siku moja huyu akiadhini wa kwanza, siku ya pili huyu adhini wa kwanza. Kwa hiyo katika riwaya hii pindi anapoadhini Ibni Ummi Maktum fakulu washrabu, kuleni na kunyweni. Wa idha adhana Bilal fala taakulu wala tashrabu, akiadhini Bilal basi musinwe, musile wala musinwe. Fa in kanat alwahidatu minna, na ilipokuwa mmoja wenu pengine la yabqa alayya shay'un min suhuriya, amebakisha katika suhuri bado iko mkononi, fatakulu li Bilal amhil hatta afruq, subiri katiti mpaka nimalize. Kwa hiyo pia dakika mbili tatu pia unaweza kusubiriwa na mwadhini ukamaliza maliza kilicho mkononi. Na ndio hadithi nyingine, na hii ni hadithi ya Ibn Hibban na Shuaib al-Arnaut akasema isnaduhu sahih. Ama hadithi ya mwisho kuhusiana mwisho kuchelewesha kula, Abi Hurairah radhiyallahu anhu ametuambia ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amenena, idha samia ahadukum nidaa wal ina'u ala yadihi fala yadahu hatta yaqdiya hajatahu minhu, kwamba inaweza kutukia ya kwamba umeanza kula, adhana ya pili hayaadhiniwa, adhana ya pili imeadhiniwa, kuna tonge liko mdomoni na tonge liko mkononi, sasa tufanye hiye au haitokei hiyo? Au una dawa mkononi tayari wataka kuimiza, wataka kuiteremshia na mai, kwa sababu haitoteremka bila ya mai, sasa ufanye hiye. Hadithi hii inatufafanulia ya kwamba usiwe na babaiko wala usiwe na wasiwasi. Abi Hurairah anatuambia Mtume wa Allah amenena, idha samia ahadukum nida, pindi mmoja wenu anaposikia nida, lile tangazo la adhana, wal inau ala yadihi, na chombo kiko mkononi mwake, fala yadahu, basi kile chombo asikiweke chini, hata yaqdhiya hajatahu, mpaka amalize haja yake. Haja yako katika kile chombo ni kula. Kwa hiyo amaliza haja yako. Kama chombo kile ushakishika, au mara nyingi hapo tumeambiwa sikia adhana, kia tonge liko mdomoni, basi litapike, yani liteme bana, haifai tena kuteremka. Wewe literemshe na kile kiko mkononi kitie, kisha usukutue biidhnillahi taala, uende kwa ajili ya sala ya alfajiri biidhnillahi taala. Leo nitakomea hapa, na biidhnillahi taala kesho tutakwenda katika adabu au katika sunna ya tatu kuhusiana na sunna za funga.
Naam, hii Suratul Maida aya 5 nadhani nasema, ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulukum ila alka'bayn. Naam. Sasa nikimaliza hizi viungo vyote vinne, mimi naweza kwenda kuswali?
Swali lako.
Suratul Maida aya 5 nasema, ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum.
Wengi hawawezi Kiswahili hapa, hawawezi Kiarabu, tafsiri.
Enyi Suratul Maida aya 5 nasema, enyi watu mlioamini, ikiwa mwaiendea swala, oseni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye mato ya mikono, na mumasihi vichwa vyenu na miguu yenu mpaka kwenye mato ya miguu. Je, yatosha kwamba udhu umekamilika huu mimi naweza kuswali?
Sasa kuosha uso, unaosha na mikono, kugusa na kichwa, unaosha na maguu, unabakia nini tena?
Sasa nasema kwamba hizi ni ziungo zilizokuja katika sura ya 5 ya Maida, hatujaweka, hakuna zile za suna hata moja. Je, naweza kuswali
Sasa waona ndio zile za lazima. Kuna ukamilifu wa udhu, kuna ule lazima, kuna mambo ya lazima ni haya: kutia nia ambayo kawaida mtu akitawadha kutia nia, uoshe uso, mikono, uguse kichwa, uoshe na maguu. Hayo ndio ya lazima. Sasa ile mengine ya ziada ya kusukutua, ya kurusha tanga za mkono, ni mambo yatakikana, ni sunna, lakini ukifanya hayo utakuwa umezidi kutawadha.
Na katika kipande kimoja cha kumasihi,
Masihi kwa kugusa kichwa
kuna watu badala ya kumasihi, pengine sijui kama wanaofahamu zaidi ama hawajui, kuogesha kichwa. Sisi tumeambiwa kumasihi kichwa.
bora tu awe amekitayarisha kichwa chake kwa maji, lakini kiogesha ni aula labda kwake yeye, pengine joto limembana, hakuzuiwa kutia maji mengi, lakini alakali kwa uchache we ametaka kichwa kwa mkono ambao una maji. Na sunna ya kichwa kwa hakika namna hii, mikono hii iende yao mpaka mwisho huku, kisha irudi yao, ndio asili ya sunna. Hakika ikawa kwamba hata kama utatara mahali katiti, bora kwenye kichwa na mkono una maji maji utakuwa umetosheleza, lakini asili yake ukamilifu wake ni ile upande huku kisha urudi, ndio ukamilifu wake.
Naam sasa
Moja wewe na
na katika hii kufua udhu, kuna wengine baada ya kuosha miguu kuja wakipanda katika mswaki kuja wakafuta, wani vipi na hukumu zao?
haina matatizo, bora uwe umeosha, hata mikono kisha kufuta ni khiari yako. Almuhimu ni kwamba wewe umetawadha, umeosha mikono, umeosha uso, ukifuta hata pale pale, yani huwezi ubaridi, pengine mwenyewe hupendi tu utagiwa na vumbi, haina shida, lakini lazima uwe mwanzo umeosha. Kule kufuta hata kama pale pale mali watoni, osha uso, futa kabisa, huwezi kutia tena maimai, khiari yako, ni wewe kuosha. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah kwa wale watusikizao mema tukiandama na maovu tukiepuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.